Habari za leo, natumai hamjambo. Hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muktasari ndio tunaanza nao. Karibuni.
Mwili wa marehemu urejeshwe hapa siku ya Ijumaa.
Mwili wa Ruge Mutahaba watarajiwa kuwasili nchini kesho kutwa, kuzikwa Bukoba wiki ijayo.
Gesi yetu inahitaji usalama. Usalama ni zaidi sana.
TPDC yaendelea kusambaza gesi majumbani, yakabiliwa na kikwazo cha miundombinu.
Kuna ongezeko karibu la asilimia 19.
Fedha zaidi kuimarisha elimu Zanzibar, asilimia 20 ya bajeti kuu kutumika.
Karibu, unaweza kupata taarifa ya habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, marehemu Ruge Mutahaba, unatarajiwa kuletwa nchini kesho kutwa Ijumaa, ukitokea Afrika Kusini alipokuwa akitibiwa kabla ya mauti kumfika. Msemaji wa familia Aniki Kashasha amethibitisha mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu kijijini kwao Bukoba mkoani Kagera, ambapo kwa sasa juhudi za kuleta mwili wa marehemu zinaendelea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kiongozi wa juu wa serikali ambaye amefika nyumbani kwa baba mzazi wa Ruge kutoa salamu za pole, akisema ni kijana atakayekumbukwa daima. Jamal Hashim anatueleza.
Hapa ni Mikocheni jijini Dar es Salaam, viongozi wa serikali, wasanii, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wamejitokeza nyumbani kwa wazazi Ruge Mutahaba kwa ajili ya kuweza kujua nini hasa ambacho kinachoendelea, na hapa ni maandalizi ya safari yake ya mwisho yakianzia nyumbani kwa wazazi wake jijini Dar es Salaam.
Ndugu na jamaa walioko kule wanaendelea kufanya jitihada zote za kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu urejeshwe hapa siku ya Ijumaa. Basi endapo mwili utafika hapa siku ya Ijumaa, ina maana kwamba taratibu za kuaga mwili zitafanyika siku ya Jumamosi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameambatana na mke wake, ni miongoni mwa waombolezaji waliofika hapa kwa ajili ya kutoa salamu za pole.
Msiba huu ni wetu sote na imetugusa sana. Mbali ya kuwa tulikuwa tunafuatilia mwenendo wa matibabu yake Afrika Kusini, lakini wakati wote tulikuwa tunamwombea. Tulifanya hilo kwa sababu historia yake kwetu upande wa serikali ni kubwa ya kuelimisha umma, kuhamasisha Watanzania kutambua umuhimu wa uwepo wao kwenye nchi yetu kwa maana ya uzalendo, lakini ameshiriki kwa vitendo kuhamasisha Watanzania vijana wakiwemo kujitambua, lakini na kushiriki kikamilifu katika kutumia fursa mbalimbali ndani ya nchi.
Mbali na waziri mkuu, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amemzungumzia marehemu.
Hili ni jambo zito sana ambalo limetupata kama taifa, kama viongozi, kama vijana, kila mtu kwa nafasi yake, na hata watoto, kwa sababu hata wao wangependa wakue waweze kumsikia ye mwenyewe akisemaje. Jambo kama hili linapotokea ni kwamba Mungu mwenyewe ameona saa imefika mwisho. Kwa hiyo unapokea kwa shukurani, shukurani kwa maana ya kwamba aliyaishi maisha ambayo amekuwa mfano kwa watu wengi pamoja na kwangu.
Wengine walioguswa na msiba huu walimzungumzia marehemu kwa namna tofauti tofauti.
Tunapaswa kusherehekea maisha ya Ruge. Kazi ya Ruge iko wazi, kazi ya Ruge inaonekana na watu wengi wameguswa naye.
Kweli kwa jinsi nilivyokuwa nafahamu Ruge, maisha yake yote ilikuwa, mawazo yake yote ilikuwa ni namna ya kubadilisha, kutambua na kubadilisha fursa zile kuwa uzalishaji.
Na hasa hasa namna ya kuzitumia fursa kutengeneza ajira kwa vijana.
Ni mtu ambaye yuko tayari wewe upate. Hakuwa na tatizo wewe kupata. Yaani kuna dili imekuja, mna kazi mnafanya, hakuwa na tatizo kukutetea upate sana. Na ilikuwa sio lazima yeye apate hicho ambacho unakuwa unakipata.
Na tuliplani kufanya kitu kikubwa sana pamoja. Tulikuwa tushafikiria kufanya tukio moja ambalo tunashirikiana ili wananchi au washabiki wa habari waondokane na hiyo dhana ya kwamba vyombo vya habari ni watu ambao wanasuguana.
Marehemu Ruge alikuwa mmoja kati ya watu wenye mchango mkubwa katika tasnia ya habari burudani, na ni mtu alikuwa mwenye juhudi za kujenga fikra za maendeleo ya vijana Tanzania. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Mkoani Kagera ambapo mazishi ya Ruge yanatarajiwa kufanyika katika kijiji cha Kiziru, tayari maandalizi yameshaanza kufanyika huku ndugu, jamaa na marafiki wakiendelea kukusanyika. Wakati watu wakifika, ndipo baadhi ya ndugu waliopo wanaeleza maandalizi yanayoendelea kabla ya maziko yanayotarajiwa kufanyika juma lijalo.
Tunahangaika na maandalizi ya kuweza kupokea mwili wa marehemu. Lakini kijana Ruge, mtoto wetu huyu, kweli ni kazi kubwa aliyoifanya katika familia. Si kwenye familia tu, hata ndani ya taifa la Tanzania. Ni mambo mengi ambayo amefanya wazi na wananchi wote wameshuhudia, kuendeleza vipaji vya vijana. Mnaona kama walivyo vijana sasa hivi wanapiga kazi vizuri sana kwa kupitia mgongo wa Ruge. Kweli alikuwa ni mchapakazi, bila shaka taifa litamkumbuka.
Kwa taarifa tulizozipokea, kwa ujumla familia tumepata msiba mkubwa sana, ila tutazidi kumwombea Mungu ampumzishe tu mahali pema, make la zaidi alipo ni kumwombea sala tu.
Ni Karungi Ngaiza, dada wa marehemu. Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania TPDC limeanza rasmi usambazaji wa gesi majumbani katika nyumba 85 ikiwa ni baada ya kukamilisha nyumba 72 za majaribio waliofanya katika maeneo ya Mikocheni. Usambazaji huo una lengo la kuhakikisha nishati bora zaidi na rahisi inayopatikana kwa nusu bei inayowafikia watumiaji tofauti na zile wanazotumia kwa sasa, huku kikwazo pekee ni miundombinu rafiki ya usambazaji wa nishati hiyo. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni mita maalum za gesi ya majumbani hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Mikocheni, ambayo wameanza kufunga mita hizi maalum kabisa kwa ajili ya kupatia wananchi gesi majumbani, ikiwa ni mpango wa awamu ya kwanza baada ya awamu ya majaribio kukamilika.
Miongoni mwa hizo nyumba 85, hizi ni 24 ndio tunaanzia hivi, na tukitoka hapa kuna sehemu nyingine, sehemu ya chuo kikuu na sehemu ya Mlalakuwa. Hizo zote ni sehemu ambazo zipo katika mradi wa mwaka huu wa fedha, maana yake 2018 19, yani kabla ya mwezi wa 6 tuwe tumeweza kuwafikia hao wateja ambao tumewafikiria.
Kuna special card ambazo zimeandaliwa, halafu anakuwa ana charge kama anavyoenda kulipia umeme, anakuwa na mpaji hapa, anakuwa anasoma unit yake anakuwa anasoma hapa kiwango ambacho kipo, halafu unit zinaenda kutumika according to bei ambayo amecharge. Kulipia kwa sasa hivi ni makao makuu ofisini TPDC.
Baadhi ya wanufaika wa gesi hiyo, licha ya kufurahishwa, wakaomba jitihada zaidi ziongezwe ili kufikia watu wengi, jambo ambalo msimamizi akalitolea ufafanuzi.
Ni vizuri ikisambazwa haraka, kwa sababu nafikiri watu wengi wanahitaji huduma hii.
Kila mwaka kulingana na bajeti itakavyoruhusu, tuna ainisha sehemu gani tutaweza kuunganisha hiyo gesi. Changamoto ambazo tunazipata kwamba gesi yetu inahitaji usalama. Usalama ni zaidi sana. Kwani katika usalama tunaangalia sana sehemu ambazo zimepimwa. Kwa maana kwamba zile sehemu ambazo hazijapimwa lazima tuchukue muda kuangalia ni namna gani tutaweza kupitisha bomba ili kumkuta mteja wa kawaida.
Gesi hiyo imeshasambazwa katika viwanda zaidi ya 40 hapa nchini Na kuanza kutumika, ikiwemo kiwanda cha Dangote, huku viwanda vingine navyo vikiwa katika hatua za mwisho za ukaguzi viweze kuunganishiwa gesi hiyo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali imeongeza bajeti ya elimu hadi kufikia shilingi bilioni 234 ambayo ni sawa ni asilimia 20 ya bajeti kuu ya serikali kutoka shilingi bilioni 197 mwaka jana, ikiwa ni ongezeko la asilimia 19. Ameeleza hayo alipofungua mkutano wa pili wa tathmini ya pamoja ya sekta ya elimu, huku akisisitiza mkutano huo unatokana na mapendekezo ya kisera na kimkakati yatakayosaidia kuimarisha sekta ya elimu Zanzibar. Ali Isa anatuarifu zaidi.
Sekta ya elimu visiwani Zanzibar imeendelea kukua kila uchwao kutokana na mwamko wa wananchi juu ya suala la elimu kwa watoto wao. Takwimu za Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar zinaonyesha kuwa uandikishaji wa wanafunzi kwa elimu ya maandalizi umeongezeka kutoka asilimia 26 mwaka 2015 hadi asilimia 69.4 mwaka 2018, huku elimu ya msingi ukiongezeka kutoka asilimia 70 mwaka 2015 hadi asilimia 116 mwaka 2018. Akifungua mkutano wa tathmini ya pamoja ya sekta ya elimu, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Khalid Salum amesema ongezeko hilo limeifanya serikali kuongeza bajeti katika elimu ili wanafunzi wapate elimu yenye ubora.
Kabla ya ugatuzi, wizara hii ilikuwa na bajeti ya bilioni 197. Sasa tukiangalia na bajeti ya mwaka huu ya bilioni 234, kuna ongezeko karibu la asilimia 19. Hasa hiyo itoshe kuashiria umuhimu ambao sekta ya elimu imepewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Riziki Pembe Juma anaeleza jitihada zinazofanywa na wizara hiyo katika kuimarisha elimu, huku mkuu wa taaluma UNICEF Cecilia Balde akibainisha baadhi ya changamoto walizozibaini katika baadhi ya shule hapa Zanzibar.
Wizara imeimarisha mafunzo ya walimu kazini na ufundishaji wa masomo ya hisabati na sayansi yameimarishwa. Vile vile, tokea kupitishwa na Baraza la Wawakilishi sheria ya kuundwa kwa ofisi ya mkaguzi mkuu wa elimu kumesaidia sana katika kuimarisha usimamizi wa elimu katika skuli zetu.
Schools visited in Wete District, for example, reported having a shortage of teachers, forcing the school to hire community members who at least have completed a teacher training course or a diploma or degree, but not having been employed to teach for quite a number of years.
Kwa mfano, tulipotembelea shule ya Wete, ripoti imeonyesha kuna upungufu wa walimu, hali iliyolazimu shule hiyo kuwazima watu ambao wamemaliza mafunzo ya walimu stashahada na shahada, ambao hawajaajiriwa na wanaendelea kufundisha kwa muda mrefu.
Mkutano wa pili wa tathmini ya pamoja kwa sekta ya elimu visiwani Zanzibar umejumuisha wadau mbalimbali wa elimu, wakisisitizwa kuhakikisha kunakuwa na uwiano mzuri kati ya shule zilizopo mjini na vijijini ili kutoa elimu bora kwa wanafunzi. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Bado mpo nasi hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Tarejea baada ya muda mfupi na ujiandae kwa haya. Wanaohatarisha usalama wa watalii kwenye fukwe Zanzibar, dawa yao ya chemka. Na mvua yasababisha vifo vya watoto wawili Ukerewe Mwanza na kuwaacha watu 77 bila makazi.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema haitamvumilia mtu yeyote atakayejishughulisha na vitendo vya uhalifu katika maeneo ya fukwe ambavyo vinahatarisha usalama wa watalii waliopo katika maeneo hayo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idi ameeleza hayo alipoahirisha vikao vya Baraza la Wawakilishi, akisema utalii ni sekta muhimu kwa taifa hilo. Kufanya hivyo kutasababisha serikali kupoteza mapato kupitia sekta hiyo. Naima Haji alikuwepo.
13 kikao cha 16 cha Baraza la Wawakilishi, ambapo Balozi Seif Ali Iddi amelihutubia baraza hilo huku akitoa onyo kali kwa watu ambao wanajishughulisha na vitendo vya uhalifu katika maeneo ya fukwe.
Yule bwana Ladhu leo
Hatutamwonea haya mtu yoyote atakayeendesha uhalifu na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Pia kuna baadhi ya vijana na wafanyabiashara ndogo ndogo wanaowabughudhi sana watalii fukweni kwa kulazimisha kununua bidhaa zao hata kama mtalii hazihitaji.
Aidha, makamu wa pili wa Rais Balozi Seif amesema serikali itawachukulia hatua za kisheria wale wote waliohusika katika ujenzi wa shule 19 za serikali chini ya kiwango.
Serikali katu haitavumilia vitendo hivyo na itachukua hatua stahiki kwa kila mmoja aliyetenda hayo.
Katika hatua nyingine, Balozi Seif amewataka wananchi waliojenga katika maeneo ya vyanzio vya maji kuhama mara moja katika maeneo hayo ili kuepusha athari za kupungua kwa kiwango cha uzalishaji maji katika maeneo hayo.
Tuyatunze maeneo yetu yenye vyanzio vya maji kwa hali na mali. Serikali inafikiria kuyahifadhi kisheria maeneo yote yenye vyanzio vya maji kama tulivyohifadhi kisheria misitu mikuu ya Jozani na Ngezi. Maeneo haya hayataruhusiwa kufanywa shughuli zozote za kibinadamu.
Naomba sasa niahirishe shughuli za Baraza la Wawakilishi mpaka siku ya tarehe 8 Mei 2019, siku ya Jumatano saa 3 barabara za asubuhi.
Pamoja na mambo mengine, Balozi Seif amegusia suala zima la changamoto ya wafanyabiashara kupeleka bidhaa zao Tanzania bara, ambapo ameeleza kuwa tayari suala hilo limeshapatiwa ufumbuzi na wafanyabiashara wameruhusiwa kupeleka bidhaa zao huko Tanzania bara. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe hadi Machi 11 mwaka huu kutokana na shahidi upande wa walalamikaji kuwa na udhuru. Kesi hiyo ilikuwa kwa ajili ya kusikilizwa, lakini wakili wa serikali Wankyo Simon akaeleza mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kuwa waliyempanga kutoa ushahidi amepata udhuru, hivyo wanaomba iahirishwe kwa muda mfupi. Katika kesi hiyo inadaiwa Oktoba 28 mwaka jana, Zitto Kabwe akiwa katika mkutano wa wanahabari makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo alitoa maneno ya uchochezi yenye kuleta hisia ya hofu na chuki, lakini kwa sasa yuko nje kwa dhamana.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amepokea vifaa tiba mbalimbali kwa matumizi ya chumba cha upasuaji zikiwemo mashine mbili za kutolea dawa ya usingizi na vitanda maalum viwili kwa ajili ya upasuaji vyenye thamani ya shilingi milioni 142 vilivyotolewa na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM kupitia fedha za maendeleo ya jamii CSR. Kufuatia mahitaji ya vifaa hivyo, serikali wilayani Geita kupitia idara yake ya afya ilipendekeza kununuliwa vifaa hivyo, ambapo awali kituo cha afya Katoro kilikuwa na vifaa tiba vichache huku vingine vikielekezwa kituo cha afya Bokoli. Esther Sumira ana maelezo zaidi.
Akipokea vifaa hivyo kwenye uzinduzi wa soko la kisasa lililopo mjini Geita, mkuu wa mkoa wa Geita amesema vifaa hivyo vitasaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto, kwani kwa mwaka jana kina mama 80 wamepoteza maisha kutokana na vifo vya uzazi.
Akina mama wamechelewa, wamehangaika kutafuta huduma, vipindi vya uchungu, vipindi vigumu. Katika mahangaiko yake wanafika kwenye hospitali ambayo haina uwezo mkubwa wa kupokea idadi kubwa ya mkoa mzima kama emergency.
4 laparotomy sets.
Kuna seti 4 ambazo zinatusaidia kufanya upasuaji wa kiuchunguzi. Tuna seti 8 ambazo ndani yake kuna vifaa zinatusaidia kufanya upasuaji kwa ajili ya kuzalisha akina mama wanaokuja kwa ajili ya kujifungua wakutana na changamoto.
Mgodi wa dhahabu Geita GGM mwaka 2017-2018 ilisaini makubaliano ya bilioni 9.2 kusaidia kutekeleza miradi ya maendeleo katika halmashauri ya mji Geita na halmashauri ya wilaya Geita, na kati ya fedha hizo bilioni 1.3 zinatarajiwa kujengwa soko la kisasa awamu ya pili.
Baada ya marekebisho ya sheria mwaka jana, kama mnavyoona vitu tulivyofanya, vipo vitu vingi na bado tumebakiwa na milioni 730 ambayo tumekubaliana tunaipeleka kwenye kumalizia elimu pamoja na zahanati.
Ukweli kulikuwa na mvutano mkubwa sana kati ya halmashauri ya mji, madiwani pamoja na GGM, lakini ninashukuru kwa jinsi ambavyo baada ya kuona hilo na baada ya marekebisho ya sheria hiyo, hivi sasa tuko vizuri.
Mwaka jana halmashauri ya mji Geita imetumia bilioni 1.2 zilizotokana na CSR kujenga soko la kisasa awamu ya kwanza ambalo ndani yake zitapatikana huduma za kibenki, soko la dhahabu na mahitaji mengine ya kila siku. Esther Sumira, Azam News.
Watu 77 katika kijiji cha Mibungo, kata ya Kakukuru, wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza hawana mahali pa kuishi baada ya nyumba zao kubomolewa na mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa kuamkia Jumatatu na kusababisha vifo vya watoto wawili. Innocent Alois anatufahamisha.
Familia ya Benedicto Mika ni miongoni mwa kaya 16 zilizoathirika na maafa hayo, ikipoteza watoto wawili, nyumba na vyakula.
Sasa ulipokuja upepo na mvua, upepo ukatoa paa na tafari zikawa zinafanyaje, zinatupiga. Sasa tukawa pilika kwenye pilika pilika ya kuokoa nini, ya kuokoa watoto wangu. Sasa wakati huo ninaokoa mtoto, hizi tafari zinafanyaje? Hizi tafari zinanipiga, zinanipiga, zinanipiga. Nikaema sana, nikaona hapa siwezi.
Humu ndani tulikuwa jumla ya watu 8. Alikuwemo mama, baba, mimi, wadogo zangu watano, lakini waliokufa ni wawili.
Nilikuwa naomba kama serikali iweze kutusaidia katika maafa haya yaliyotupata hapa. Kitu cha kwanza itusaidie msaada wa chakula. Kitu cha pili tusaidie sehemu ya maradhi. Nyumba hakuna kabisa, imezuliwa yote, imeisha.
Mkuu wa kaya hiyo Benedicto Mika, mkewe Metrida na mtoto wao wa miaka 10 wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Ukerewe wakiuguza majeraha.
Baada ya kuwapokea majeruhi hao, walikuwa na majeraha, tuliwapa huduma ya kwanza, tumewatibu, tumepiga x-ray, lakini tukagundua kwamba hawakuwa na tatizo kubwa sana. Tunatarajia kuwapa ruhusa kwenda nyumbani.
Aidha, katika kuhakikisha waathirika wanapata huduma za msingi kwa haraka, halmashauri ya wilaya imeanza kutoa misaada ya kiutu.
Kwa hiyo tumejipanga kugharamia gharama zote za mazishi na tumetoa msaada wa chakula kwa kaya 4 ambazo tumeona kwamba zimeathirika sana.
Na mimi nitumie fursa hii nitoe wito kwa wadau mbalimbali, kwa watu wenye mapenzi mema watakaoguswa na jambo hili, waweze kutusaidia, waje watoe misaada kwa watu hawa ili familia hizi ziendelee kuishi katika maisha yake.
Aidha, katika hatua nyingine, wakazi wa wilaya hiyo wameaswa kujenga nyumba imara ili kuepukana na maafa kama hayo kutokana na kisiwa hicho kukumbwa na vimbunga vya mara kwa mara. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Imeanzishwa kampeni maalum ya kuwashawishi wakulima wa vijiji vya kata ya Mwandeti wilayani ya Arumeru kulima kwa wingi pareto inayotumika kama malighafi ya kutengenezea viuatilifu vya kuua wadudu waharibifu kutokana na ardhi ya eneo hilo kuwa na uwezo mkubwa wa kustawisha zao hilo. Wataalamu wa zao hilo wanasema pareto ya Tanzania imekuwa na soko kubwa kwenye mataifa ya Ulaya na Asia, lakini changamoto imekuwa ni uzalishaji mdogo ambapo kiasi cha tani 100 kinazalishwa kwa mwaka, wakati kiasi hicho ni mahitaji ya mwezi mmoja tu. Ramadhani Mvungi anatuarifu.
Kijiji cha Engalaoni wilayani ya Arumeru, mtaalamu wa zao la pareto kutoka kampuni ya PCT kanda ya kaskazini Goodluck Tairo anasema kusudi la kuhamasisha wakulima hawa ni ili kukidhi soko, huku akilitaja zao hilo kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwakwamua wakulima kiuchumi.
Muda wa mwaka wa tatu sasa hivi kaskazini hakuna mkulima hata mmoja aliyewahi kukopa pareto yake. Akienda na pareto kituoni, anauza, anaondoka nyumbani, anakwenda kufanya matumizi yake mengine.
Kutokana na baadhi ya wakazi wa vijiji vya wilaya ya Arumeru kuhusishwa na ulimaji wa zao la bangi, katibu tawala wa halmashauri ya Meru James Msembe amewaambia wakazi wa Mwandet kwamba pareto ndio zao mbadala la kuwaondoa kwenye wimbi la kilimo cha mazao aina ya dawa za kulevya yaliyopigwa marufuku.
Pareto tunamtetea usiku na mchana. Kwa hiyo sababu yangu ya kwanza ya kuwapongezeni ni kwa sababu sasa tunahama kutoka kwenye zao haramu kwa mujibu wa sheria na taratibu za Tanzania, tunakwenda kwenye zao mbadala, lakini ni zao pia la biashara.
Sasa hii inasababisha nioteshe ili nipate mahindi, chakula ya watoto au karo za shule ya watoto na mchango wenyewe ya maendeleo. Ni hivyo hivyo ndio sababisha, na kwa kweli imenisaidia sana.
Haya ya pareto yanatusaidia kwa sababu sehemu pale ambapo tunaweka pareto yanastahili kwa pareto.
Inaelezwa kwamba katika miaka ya nyuma zao la pareto lilizalishwa kwa wingi kwenye vijiji mbalimbali vya wilaya ya Arumeru, lakini baada ya kiwanda cha kuchakata zao hilo kuhamishiwa mjini Mafinga, hivi sasa uzalishaji umeshuka na kusababisha upungufu wa pareto. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arumeru, Arusha.
Naam, wakati umewadia hivi sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa. Nuru Mbura yuko tayari.
Naam, habari za usiku, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku, ambapo tunatarajia maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kutarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua, huku maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo, hali kadhalika katika maeneo ya haya Sumbawanga, huku maeneo mengine ya katikati mwa nchi kutarajia kuwa na hali ya ukavu, hali kadhalika katika maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia pia kuwa na hali ya ukavu. Maeneo ya pwani ya kusini tunatarajia kuwa baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua kwa usiku huu. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini, na kwa pwani ya kaskazini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hapo kesho maeneo machache ya mkoa wa Dar es Salaam kwa maeneo haya ya ukanda wa pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, huku maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 36 katika maeneo haya ya Unguja. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini inatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa hapo kesho, huku kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kilimanjaro kinaendelea kupanda hadi kufikia nyuzi joto 35. Ukanda wa Ziwa Victoria, baadhi ya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hii ni maeneo ya Bukoba pamoja na Mwanza, huku maeneo ya Musoma pamoja na Shinyanga yenyewe yanatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Maeneo magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya Morogoro, huku maeneo yaliyosalia katika katikati mwa nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa siku ya kesho, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 17 katika maeneo ya Mbeya pamoja na Iringa. Tumalizie utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara, ikiwa ni pwani ya kusini. Kwa hapo kesho, wakazi watarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 30 katika maeneo haya ya Mtwara. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura. Endelea kuangalia Azam News.
Singida yajizatiti kuwadhibiti wanaokwepa kodi kwenye biashara ya dhahabu. Nayo TGNP yahimiza udhibiti wa ukatili dhidi ya watoto, yazindua kampeni maalum.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Wachimbaji wa dhahabu katika mgodi wa Sekenke 1 wilaya ya Iramba mkoani Singida Wameiomba serikali wapatie ulinzi na huduma za kibenki baada ya kuanza kujenga jengo moja litakalogharimu zaidi ya shilingi milioni 24.5 kwa ajili ya wafanyabiashara na wachimbaji wadogo kununua na kuuzia dhahabu ili kudhibiti utoroshaji na ukwepaji wa kodi inayotokana na mauzo ya dhahabu. Emmanuel Amasi anatuarifu.
Wachimbaji wa madini kwenye mgodi wa Sekenke One wilayani Iramba kwa umoja wao wameamua kujenga majengo ambayo wachimbaji na wanunuzi wa madini watayatumia kununua madini hayo, hivyo kuondoa tabia ya utoroshaji na ukwepaji wa kodi. Wachimbaji hao kwa sasa watauza na kununua dhahabu katika eneo salama, huku kilio chao kwa serikali ni kupatiwa ulinzi na huduma za kibenki ili wanunuzi na wauzaji wa dhahabu wafanye biashara kwenye mazingira bora na salama zaidi.
Ombi letu kwa serikali ni kwamba ni kutuongezea nguvu ya kiusalama, pia kutuongezea nguvu kwa ajili ya wale wabaya ambao hawataki kuja kununulia dhahabu hapa au kuuzia dhahabu hapa kwa ajili ya kukamatwa, ili kuchukuliwa hatua ya mbele zaidi kwa ajili ya kulinda dhahabu zetu na mali yetu ili iweze kulipiwa kodi.
Mkoa wa Singida kwamba wanatakiwa kuiga mfano wa Sekenke One haraka iwezekanavyo, kwa sababu Sekenke One sasa hawatakuwa na mtu wa kutorosha madini, kwa sababu madini yote yatakuwa yanafanyiwa recording hapa na kusafirishwa katika njia zilizo sahihi.
Wafanyabiashara wa madini nao wanaunga mkono hatua za ujenzi wa ofisi za kisasa kwa ajili ya kununua na kuuzia dhahabu, hali ambayo itadhibiti udanganyifu uliokuwa unatokea hapo awali.
Wachimbaji wenzetu wamekuwa wakihadaiwa kwa vipimo ambavyo havijathibitishwa na wakala wa vipimo. Hivyo kwa kuwepo na jengo hili mahususi la kununulia dhahabu, basi kila mmoja ataona haki yake inatendeka. Labda katika jambo lingine, ili kuweza kuboresha haya, kijiografia Sekenke iko mbali sana na huduma za kibenki. Hivyo nilikuwa nawaomba watu wa Sekenke One wafikirie kuongeza miundombinu kwa sababu ya sehemu ndogo ya benki, kwa sababu ulinzi wa dhahabu tu peke yake bila kulinda zile fedha za wanunuzi wa dhahabu bado pia panaonekana ni changamoto.
Tutakuwa tunalipa kodi zetu vizuri hapa hapa na bado tutakuwa tunauzia dhahabu zetu hapa hapa. Kwa hiyo tunashukuru jengo sasa hivi Sekenke One wametujengea, kwa hiyo tutakuwa vizuri.
Mpaka sasa mgodi wa Sekenke One uliopo wilayani Iramba una zaidi ya wachimbaji wadogo wa madini zaidi ya 3,000. Emmanuel Amasi, Azam News, Iramba, Singida.
Mkuu wa dawati la jinsia nchini, naibu kamishna wa jeshi la polisi Mary Nzuki amesema taarifa wanazopokea kwa jamii ni zile ambazo tayari tukio la ukatili wa kingono kwa watoto limeshatokea, lakini matamanio yao ni kupokea taarifa zitakazowasaidia kudhibiti ukatili huo usitokee. DCP ametoa kauli hiyo alipokuwa anazindua kampeni ya ulinzi wa mtoto dhidi ya ukatili wa kingono katika ofisi za TGNP mtandao na kushirikisha wadau wa masuala ya utetezi wa watoto kutoka taasisi mbalimbali na wazazi. Shemaluge Kasuga anasimulia zaidi.
TGNP Mtandao kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali leo wamezindua kampeni ya kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa kingono, ambapo kampeni hii imebeba kauli mbiu ikisema kwamba mlinde mtoto afurahie utoto wake, afurahie ujana wake, lakini pia afurahie uzee wake. Na kampeni hii imekuja wakati huu mahususi kabisa ambapo watetezi wa haki za binadamu lakini pia watetezi wa watoto wanasema bado watoto wapo katika wakati mgumu kuhusiana na ukatili wa kingono.
Tukishughulikia baada ya kosa kutokea. Sisi tunachotaka kikubwa kifanyike kuzuia, ndio tutakuwa tumefanya jambo la maana. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii kwa ujumla ihakikishe inasaidiana na jeshi la polisi katika kuzuia haya makosa yasitokee.
Lakini pia mkurugenzi mkuu wa TGNP Mtandao amesema ukimya wa jamii ndiyo tatizo kubwa kwa sasa.
Tuone kila mmoja asivumilie ukatili wa kingono kwa watoto, yaani usivumilike kabisa. Kila mtu anapoona achukue hatua, hata kama familia haitazungumza, jirani uzungumze.
Baadhi ya wazazi waliopata nafasi ya kushiriki katika uzinduzi huo wamepata nafasi ya kuzungumza machache.
Tuhamasisha sisi wazazi, hasa sisi kina mama, ina maana jinsi gani tuwalinde watoto wetu wa kike na wa kiume.
Kama wewe unajipenda, wewe unaipenda jamii yako, wewe unajilinda na unafuata maadili ya jamii husika, basi nadhani kama unaweza kujiingiza moja kwa moja katika hayo matendo, kwa sababu unajua kuna miko na maadili ya kila jamii.
Uwepo wa ongezeko la matukio ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto, ambapo inaonekana watoto watatu wa kike mmoja ameweza kufanyiwa ukatili wa kingono, lakini kati ya watoto 7 wa kiume mmoja ameweza kufanyiwa ukatili wa kulawitiwa.
Haya ndio yanawasukuma wanaharakati pamoja na mtandao wa TGNP kuja mbele kwa jamii kuhakikisha kwamba masuala haya yanakoma sasa na Tanzania inakuwa salama, watoto wanaweza kutimiza malengo yao. Kutoka Dar es Salaam, Tema Luge Kasuga, Azam News.
Watu wenye ulemavu wilayani Busega mkoani Simiyu wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa mikopo ya 2% ya mapato ya halmashauri inayotolewa kwa vikundi itolewe pia kwa mtu mmoja mmoja mwenye biashara inayohitaji mtaji mkubwa zaidi. Na Rehema Evans.
Akikamilisha ziara yake ya siku 3 mkoani Simiyu, naibu waziri anayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu amezungumza na watu wenye ulemavu wilayani Busega na kusikiliza matatizo yao.
Tunaomba 2% ya fedha ya mkopo ikopeshwe hata kwa mtu mmoja mmoja, kwani kuna walemavu wenzetu wamefanya kazi nzuri kutengeneza bidhaa yao na kuipeleka kwenye maonyesho, kwani wamefanya shughuli hizo vizuri na kwa ufanisi.
Na katika marejesho hakutakuwa na mkwamo. Lakini pia lengo la mikopo hii ni kulifikia kundi kubwa kwa wakati mmoja, yaani kwamba kundi kubwa lifaidike kwa wakati mmoja, tofauti na kwamba utachukua milioni 20, milioni 10 utampatia mtu mmoja, wakati huo watu wengine wameachwa pembeni. Kwa sasa hivi tumeanza na vikundi, lakini kadiri tutakavyoenda tutaweza kuangalia kwamba jinsi gani tukaja sasa kwa kumpatia mtu mmoja mmoja.
Moja ya mambo aliyoyabaini katika ziara yake naibu waziri ni pamoja na baadhi ya makundi ya watu wenye ulemavu kutengwa katika fursa mbalimbali, ambapo amewataka viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu kuhakikisha makundi yote yanashirikishwa.
Niombe sana uongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu, fursa kama hizi zinapotokea, naona kabisa kuna wenzenu wameachwa, lazima mkae muwafuatilie. Inawezekana ikawa kwa sababu mawasiliano yanakuwa sio mazuri, kwa hizi taarifa wanakuwa hawazipati kwa wakati. Kwa ni wajibu wenu pia kuhakikisha kwamba watu wako wote ulio nao kwenye shirikisho lako wanafaidika kwa kitu ambacho kinakuwa kinaendelea.
Wilaya ya Busega bado inakabiliwa na ukosefu wa miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu katika shule nyingi na kufanya wanafunzi wenye ulemavu kusoma katika mazingira magumu.
Pia wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma kwenye madarasa jumuishi wanakosa miundombinu rafiki kutokana na ulemavu walionao. Kujengewa bweni lenye miundombinu rafiki linaloweza kutoa huduma stahiki kwa watoto wenye ulemavu mkubwa.
Ili waweze kutengeneza bidhaa zenye ubora ambazo zitakidhi soko la ushindani, watu wenye ulemavu katika wilaya ya Busega hapa mkoani Simiyu wameomba kupewa mikopo hiyo inayotokana na 2% kwa wakati ili waweze kupata malighafi zenye ubora zitakazowezesha kutengeneza bidhaa hizo bora. Kutoka hapa Busega mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Naam, tumalize hivi. Hii ni kwa waendesha baiskeli hasa maeneo ya nje ya miji. Kuna baadhi ya makondakta wa mabasi wana visa kweli kweli. Hebu angalia hii, kama wewe ndio ungekuwa unaendesha baiskeli hapa ungefanyaje?
Unaenda jamaa, unaenda. Gari imesimama, hatuwezi simama kule. Mbona umekwamisha gari? Unaenda jamaa, unaenda. Gari imesimama, hatuwezi simama kule. Mbona umekwamisha gari?
Lakini hakutaka kupanda na baiskeli yake.
Tafuta mteja kwa nguvu.
Na basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Mwili wa marehemu urejeshwe hapa siku ya Ijumaa.
Mwili wa Ruge Mutahaba watarajiwa kuwasili nchini kesho kutwa, kuzikwa Bukoba wiki ijayo.
Gesi yetu inahitaji usalama. Usalama ni zaidi sana.
TPDC yaendelea kusambaza gesi majumbani, lakini yakabiliwa na kikwazo cha miundombinu.
Kuna ongezeko karibu la asilimia 19.
Fedha zaidi kuimarisha elimu Zanzibar, asilimia 20 ya bajeti kuu kutumika.
Nikukumbushe unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Nam, basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari Azam News. Tunafurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo. Kwa taarifa nyingine ya habari, msikose kujiunga nasi tena kesho panapo majaliwa. Zamu sasa ni ya Fatma Chikawe anakuletea Mshike Mshike Viwanjani. Usisahau saa 4 kamili ni Sultani. Kuna mambo mazito tu yanafukuta fukuta chini kwa chini. Mimi ni Charles Hillary,
Nami ni Ivona Kamuntu.
tunawatakia usiku mwema, alamsiki.